Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bil ihsani ila yaumi tanabi, amma ba'd. Ama baada, wafuatiliaji, watazamaji na walimu bora wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kufundishana babu taswiritu jini ala aduwaki, njia ya kuweza kumtumia mtu jini kwa adui yako. Niwaambie ndugu zangu, kabla sijafundisha ama sijaenda mbele, tumwogope sana Mwenyezi Mungu na tujue leo hii dunia na kesho kuna akhera, kuna kaburi, lakini kuna masuolati min Allah taala. Kuna maelezo mengi, maulizo mengi, jinsi gani ambazo elimu tumeitumiaje, uhai wetu tumeutumiaje, na mambo mengi yenye kufanana na haya. Kwa hiyo unapojifundisha masuala mazito kama haya, unapojifundisha mambo makubwa kama haya, isionekane ile asbabi kwa sababu wewe unayo basi ikawa ndio kila mtu umemtumia jini, kila mtu ukampiga hili, mtu umemtulia mikosi, mwingine tu kusema vibaya, tayari imekuwa changamoto na masuala mengi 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 kama hivyo. Tutajizolea mitihani, tutajizolea madhambi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kesho pepo yake basi kwetu itakuwa ni haramu na haramu haramu kuingia. Mambo mengi duniani yamepita, na si kama sisi tu, hata ukiangalia mitume, ukiangalia maswahaba mbalimbali, tena Mwenyezi Mungu katoa mifano mingi zaidi. Kwa mfano ukiangalia sura 68 kuanzia ya pili na ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya pili mpaka ya nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumza na mtume kwa ajili ya kumpa wasaha, kwa ajili ya kumwelekeza. Akasema, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni inna laka la ajran ghairu mamnuni wa innaka la ala khulqin adhim. So sawa, Mwenyezi Mungu alizungumza mengi sana, alizungumza sana. Kisha katika aya yake ya sita Allah akazungumza, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bimuhtadin. Hizi aya zilikuwa zinazungumza kumwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo watu walimwambia yeye mwenda wazimu, wengine walimwambia chizi, wengine walimuona kama mtu asiyekuwa na kazi, kuhangaika muda wote kutangaza dini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia sawa, kuna wengine walimwambia huyu kapotea, huyu bwana ingekuwa sasa hivi ungesema mtoto huyu sio riski huyu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kumjua ni nani alikuwa mwendawazimu. Wa inna laka la ajran ghairu mamnuni, na kisha akamhakikishia wewe kwa kazi unaifanya hii ya utume, kuelekeza watu, kufundisha watu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa na malipo makubwa, tena malipo mazuri yasiyokuwa na mwisho. Kisha akamwambia wa innaka, wewe Muhammadi, la ala khulqin adhim, una tabia njema. Yoyote anayetaka kupata mema mazuri, kumjua Mwenyezi Mungu, basi afuate tabia zako wewe. Kisha akazungumza katika aya sita akazungumza katika aya saba Muhammad akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba inna rabbaka huwa alam biman dhalla an sabilihi, yeye Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, wewe Muhammad, Mungu wako anamjua ni nani aliyepotea, wa huwa a'lam bil mu'tadin, na yeye Mwenyezi Mungu anajua nani aliyeongoka. Kwa hiyo mambo mengi sana alifundishwa hapa na sisi tunaelekezwa. Kwa hiyo usije ukajikuta umejua masuala ya tiba, umejua masuala mazito, ukawa ndio umeshajifundisha hii namna kumtupia mtu jini, basi ndio unaenda kupiga. Ndugu yangu, kustahamili, kusamehe ni jambo zuri zaidi. Lakini tunafundishana haya masuala. Wapo watu washenzi katika hii dunia mpaka yani niseme sijui nini, lakini na imani tutakwenda kuelewana zaidi. Sasa babu antasuritu aljina la aduwaka idha aradtu antasuritu aduwaka aljini taktu ma yati yawma arbaa sa'ati atari thumma tadha almaktuba fi taqf sha'rati jumaiz ba'd an ta'zama alayhi bi bar'atiya sab'a marrati wal burukhu sabri waltiti wa sawmi wa sabr albasiri wa maqal arzaki insha Allahu ta'ala.
Sawa, jinsi gani unataka kufanya? Jambo la kwanza utaandika hii tarasimu ambayo unaiona iwe siku ya Jumanne. Sawa sawa, siku ya Jumanne yenyewe iwe saa ya atwaridi. Ikisha kuwa saa atwaridi, baada ya kumaliza tu kuiandika hii tarasimu utaifunga vizuri katika kipande cha mti wa mkuyu. Baada ya hapo, baada ya kuisomea barahati hii mara saba tu, somea barahati mara saba. Wakati unasomea utakuwa unafukiza subiri, halititi, wasaumu, sawa sawa, utaweka swaumu hii, viswaumu vijani vijani, lakini waberzi basari, lakini vile vile utatafuta mbegu mbegu sawa sawa za vitunguu swaumu, hizo mbegu mbegu zake au tunda, pamoja utaweka na makal arzaki, zote ndio itakuwa bukhuri yako. Kumbuka utafanya sawa twaridi siku ya Jumanne, lakini utafukiza. Baada ya kutoka hapo utaizingilia kwenye kipande cha mti wa mkuyu. Sawa sawa. Nini sasa utakwenda kukifanya? Hii tarasimu yako utakwenda kuizika kaburi la zamani ama katika mji wake adui yako. Wallahi suma wallahi, siku hiyo hiyo utakwenda kuzika, haitapita masaa, isipokuwa ndugu yako ama huyo adui yako atapigwa na ujini. Vile utaponuiza ndivyo atavokuwa. Ni masuala mengi zaidi, tumuogope sana Mwenyezi Mungu, kwani hii ni wanasema ni msumari ama ni kazi ngumu, lakini kwa sababu kama mwalimu watu wanauliza, mwalimu bwana, mimi nataka kufahamu hivi na vile, masuala hiki na hiki, lakini ndo tunawafundishana. Kwa hiyo isiwe tata asbabi ya kupata ndo mitihani. Mtu ukiona kitu kidogo umeshafanya, mtu kakukela tu kidogo. Kuna watu hadi wameitwa wazimu, wengine wamepigwa, wengine wameibiwa, wengine wametembelewa na wake zao, lakini wafika wakati wamesamehe. Kwa hiyo ni wasihi sana katika imani, tuombe, tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, na wala usimfanyie mtu tu kwa kunani, kwa kumuhisi na vitu vingine kama hivyo. Inshallah taala, usikose vitabu vya Mwalimu Libuka Mbagala za Kiemu. Kwa wale ambao wamepata vitabu mwaka jana, ofa ya 150,000 inshallah taala. Basi mwaka huu vimetoka vitabu vingine, sasa hivi tumeanza na hivi vitatu. Kuna kitabu hichi kinaitwa Funguo za Ajabu, kinaelekeza masuala ya uchawi wa aina yoyote ambao jinsi gani unaweza ukaufungua. Lakini vile vile kuna kitabu kingine hicho kinaitwa Gobole la Mganga. Hivi ni kitabu ambacho kinaelezea sana kwamba gobole ni kama bunduki ambacho wewe una mganga unaweza unatakiwa uwe na vitu ama mtaalamu anatakiwa uwe na vitu ndani yako. Kikitokea jambo unachukua hicho unapiga kidogo, umetulia ndani. Sawa. Lakini vile vile una uchawi wa moto. Hichi ni kitabu ambacho ni kikubwa, kinaelezea masuala mengi makubwa kama haya ambayo naizungumza, haya masuala mengine. Kwa wale ambao watapata kukinunua watakwenda kujua jinsi gani ya kupambana na maadui, kushindana na uchawi, lakini kina tiba mbalimbali na kina mambo mengi sana. Hivi vitabu vyote vya vipya vina gharama ya 30,000, isipokuwa hichi kitabu kimoja kinauzwa kwa 35,000 ambacho ni uchawi wa moto. Insha Allahu Taala. Kwa wale ambao vitabu vyetu vile vinane vya mwaka jana vinaendelea, ofa 150,000, kitabu kimoja 30,000. Sijawahi kutengeneza kitabu ambacho kikawa cha kukaa ndani. Ina maana najua watu wana matatizo gani, watu wana changamoto gani, ndipo tunatengeneza hivi vitabu. Kwa hiyo nikusihi sana kwa wale ambao bado hujapata vitabu uweze kupata vitabu ili uweze kujisaidia popote mwenyewe ulipo. Maswala bado mengi na mambo mengi ambayo tutakwenda kujifundisha na nadwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi kufahamishana maswala mengi tofauti. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.